Nani ako na mic? Uko na mic? Nataka nimkaribishe kinara wa Linda Mwananchi, seneta wa Nairobi, Edwin Sifuna.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Makau. Mlolongo oye! Mlolongo oye! Nataka kujua pale mnaniona vizuri, huku mnaniona vizuri, pande hii mnaniona vizuri, pale juu ya ghorofa mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nimefika hapa leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tumekuwa Masaku leo, walisema hatutafika Mlolongo. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Wacha nione kwa mkono, wameniambia. Moja. Mlolongo oye! Tumetembea Kenya mzima kama wanalinda mwananchi. Tumekuwa Mombasa, hakuna kura ya Kasongo Mombasa. Tumekuwa Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Tumekuwa Kisumu, hakuna kura ya Kasongo Kisumu. Wananiambia hapa ndio kuna kura ya Kasongo. Mlolongo, Mlolongo, munasemaje? Ruto, Ruto, hapa kuna kura ya Kasongo, pale juu kuna kura ya Ruto, huko kwenye ghorofa kuna kura ya Kasongo. Wewe mzee, wewe nakuonea wewe, uko na kura ya Kasongo wewe? Hakuna kura ya Kasongo Kenya mahali yoyote, na nataka niwahakikishie, sisi wanalinda wananchi tunataka hii kazi ikuwe rahisi sana, isipite saa 2 kama Kasongo bado yuko kwenye ofisi, si ndio? Na ndio tuweze kuhakikisha Kasongo anaenda mapema. Tumesema tunataka kikosi moja ipambane na Kasongo. Wangapi wanasema tutoe timu moja peke yake? Timu moja peke yake. Sasa tunasema Kasongo aende kwa sababu tuko na sababu. Mimi nawaambia Wakenya, kufukuza Kasongo kwa ofisi peke yake, ngoja hiyo vuvuzela, tulia boss, tulia tu. Kufukuza Kasongo kwa ofisi peke yake itasuluhisha asilimia 80 ya shida zetu zote. Maanake kila jamaa akiamuka anafikiria vile ya kuumiza Wakenya. Sasa wewe fikiria, vijana oye, wewe fikiria watu wa Mlolongo, Wamarekani wenyewe wamekataa wagonjwa wao ambao wako na Ebola wasipelekwe Marekani, lakini Kasongo kwa sababu anapenda pesa amechukua pesa, anasema walete wagonjwa ambao wako na Ebola hapa Kenya. Mimi nataka tuseme moja, vijana, vijana oye, ule mzungu wa kwanza ataletwa hapa na Ebola, mimi Sifuna niko tayari kwenda kubeba huyo mtu tumpeleke mpaka kwa nyumba ya Kasongo aende achanjwe. Hiyo pesa hatujagawiwa sisi, ama nyinyi mmepata? Mmepata pesa ya Wamarekani? Hao wagonjwa watibiwe huko State House na Sugoi, lakini sisi wa Kenya hatutakubali ya kwamba tuletee wagonjwa hapa, si ndio? Jambo la mwisho, 2027, 2027, 2027, sisi wanalinda mwananchi tunataka tuzungumze na hawa ndugu zetu kina Kalonzo, tuwaambie tunataka kutoa kikosi moja moto sana, kikosi moja hatari sana, ikiwa na Babu Owino, ikiwa na James Orengo, ikiwa na Caroli Omondi, tukiwa na hapa Senator Osotsi, tukiwa na Patrick Makau, tukiwa na viongozi wote ambao mnaona hapa, tufurushe Kasongo aende nyumbani. Tunataka asikie akiwa State House, Ruto ni one term, si ndio? Ruto Maboko, mnasemaje Ruto?